Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuletewa kesi na kijana wake Zaid ibn Haritha. Mwambie, ya Rasulullah, inna zawjati, mke wangu mimi leo nimemchoka. Zaid ibn Haritha mke wake alikuwa anaitwa Zainab bintu Jahsh. Mke wangu leo mimi nimechoshwa na tabia zake alizonazo, tabia zake za ukabila, akijifakharisha kwa kabila yake sana dhidi yangu mimi, kwa sababu Zaid ibn Haritha yeye ni mtumwa. Zainab bintu Jahsh ni mwanamke hurriya, yani mwanamke aliyekuwa muungwana. Zaid yeye ni mtu aliyepigwa bei tu, akanunuliwa na Mtume. Sasa nimechoshwa na tabia zake mke wangu. Mtume anamwambia amsik alaika zawjak, mzuie sana, mzuilie sana mke wako. Mwangalie, hakumwambia taliqha, mwache. Amsik alaika zawjak, mzuie sana mke wako, mwambie kadha, mwambie hivi, mweleweshe kile. Ndicho anamtaka nasaha, ni nasihi Rasulullah. Nifanye nini mimi kwa mke wangu? Fanya hivi. Naam, ndio Uislamu mzuri. Sio anakujia mwenzako unamvuruga tu moja kwa moja, naye pengine anachukua ule ushauri anakwenda kuharibikiwa. Sio kila nasaha ni nasaha, wakati wengine kuna nasaha nyingine zinavunja taratibu. Jambo jingine, wa idha atisa fahamidallah fashamathu, akienda chafya akamshukuru Allah, rejesha. Lakini utaona ajabu wallahi, kuna baadhi ya sehemu mtu akienda chafya utamsikia anasema excuse me, excuse me, alafu anatoa kianjifu chake, watu wanamtizama, alafu anamwambia Sheikh, ondoka kakae kwa kule mbali, uende una corona wewe. Utakuta hivyo. Saa nyingine kweli mtu ana corona, tusidharau, lakini pia na tahadhari tu. Sema akienda chafya akamshukuru Allah akasema alhamdulillah, we mrejeshe yarhamukallah, yeye atakwambia yahdikumullah wa yuslih balakum. Angalia dua tu hizi zinazokwenda hapa. Yeye kamshukuru Allah, ni wewe unamwambia yarhamukallah, akupe rehema zake Allah, yeye anakurejeshea yahdikumullah, akuongozeni Mwenyezi Mungu, wa yuslih balakum, kisha azitengeneze bongo zenu. Dua tu hizi. Anakwenda chafya anarejeshewa. Lakini wengine akienda chafya, katoka chura, katoka ng'ombe. Wapi mambo haya katika Uislamu yamefunzwa? Hakuna mambo kama haya. Idha atisa fahamidallah fashamathu, kenda chafya mrejeshe. Ujirani na undugu na haki yako Muislamu.